Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Moto ajabu wateketeza vitu vya ndani na mavazi huko shehia ya Welezo, wilaya ya Magharibi A, Unguja, Zanzibar. Akizungumza na Zenj TV, mwathirika wa janga Bimvita kwa masikitiko makubwa kama anavyozungumza.
Vita Aliwaziri, mkazi wa hapa Welezo, sheria hii ya Welezo. Moto ulianza leo ya 8 leo ulianza, ilikuwa siku ya tokeo, ilikuwa saa 7 usiku. Saa 7 usiku kuna mwanangu anaenda kaamka, anaenda chooni, akaona baada ya kuamka moshi umetanda ndani. Kuna moshi umetanda, akaja akaniamsha. Naamka natoka ndani, chumba hichi hapa ndio kinawaka moto. Moto mkubwa sana. Kulikuwa kuna bodaboda alafu pana nguo. Sasa ziliwaka zile nguo. Sasa nilichoamua kwa pale haraka haraka nikafungua mlango na nikatoa watoto wote nje. Moto tukazima. Kitu gani? Sasa tunaanza kujiuliza kitu gani? Tena au ndo tunasikia moto, kuna moto sijui nini unasababishwa na nini? Hatujui. Haya tena toka siku hiyo moto unafanya nini? Unaendelea. Tukiamka asubuhi tuna guarantee moto, tunatizama tu utatokezea wapi. Kufika siku ya 4 sasa kabatini. Tunaingia ndani, kabati linafuka moto. Limefungwa lakini moshi unatoka. Ndani ya kabati mnaungua zile nguo. Jirani nyumba ya pili yeye ndo aliona moto unatoka kwa dirishani. Sasa Damvita moto chumbani kwako huko, chumbani kwa watoto moto. Tukaenda tukauzima, lakini siasa zote tunalinda wapi utatokezea, lakini tuna uhakika sasa hivi hapa, sasa hivi pengine huko huko au sasa hivi huko, pengine huko. Mwisho za humu ndani zile tunazovua nini tunaziweka kwenye kamba. Tumefunga kamba hapa ya ndani kuanikia nguo ndogo ndogo. Pale pale zile kamba nini kwenye kamba zimewaka nguo zote.
Hata majirani hawakuweza kukaa kimya kuhusiana na maajabu ya moto huo.
Kusema la kweli, tukio lilipokuwa linaanza saa mimi ndo nilikuwa nimelala usingizi mzito. Katika ule usingizi mzito alikuwa tunaangalia TV. TV ukilala unakuwa unasikia sauti, lakini kusema la kweli sikusikia kitu chochote zaidi ya kuwa naona usingizi mzito. Sasa nikawa nashtuka naenda chooni. Baada ya kwenda chooni ndio nikawa naona moshi umetanda ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe labda nikajiuliza labda niko usingizini au vipi. Kwa hiyo katika kuamka baada ya kwenda chooni nikaona nakuja hivi. Kuja hivi ndio naona moto unawaka. Hawa wote wamelala, yule amelala na mwingine na mtoto wangu. Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda nikamuita nikamwambia moto unawaka. Sasa ile moto unawaka, lakini kusema la kweli mimi akili zangu zilikuwa kama hazipo. Kwa hiyo moto unawaka, moto unawaka, yule jamaa watoto tokeni nje, tokeni nje, ile tokeni nje, mimi nishafika mlangoni, nafungua mlango naenda kukaa nje sasa. Yaani nimesahau kama ndani mna mtoto. Katika yule mdogo wake mwanamke ndo alikuwa kalala naye, akatoka naye nje. Naamshwa kushawaka tena. Kushawaka tena, ukazimwa. Tunasafisha sasa, tushasafisha, tushamaliza. Ikawaka tena chumba kile kile. Kulikuwa kuna mtoto wa kiume wa huyu mama. Mwenyewe anaenda na nguo zake anarudi nazo. Ah, hizi zangu mie hazitowaka, hizi hivi kama matani tunataniana. Matokeo yake kapigwa simu, aende akamchukue mtu ampeleke sehemu. Hajafika hata hapo barabarani. Ukawaka huku. Na mie huku nikanasema vipi naenda kutafuta nguo, maana ndo hana nguo mwanangu kule, nakumbuka kama kuna nguo. Narudi, sijamaliza kutafuta nguo nasikia tu jamani, haya Zainabu moto moto, kuja godoro.
Kwa jina naitwa Omar Ali Juma, ni mkazi wa Welezo, ni jirani wa huyo jirani yangu aliyepata majanga ya moto haya. Kiufupi, kila mtu hajui sababu, kwa sababu haya mambo yapo, na hata kama mtu utamwambia basi atashindwa kuamini mpaka aone. Nadhani kama nyenye mnajionea hali halisi vile. Tangu juzi tunahangaika kuzima moto. Unaweza ukakaa tu kama utani, mko nje yenyewe mnabia story, ndani mmeacha hamna asi, mnajua vitu vipo salama, lakini ukenda ukakuta nguo zimeanikwa zinawaka tu jauzi. Kiufupi hali ya kushangaza. Au unaweza ukakaa tu ndani umetulia, ushamaliza kusafisha, Na moto huu unakuwa unaunguza katika nini hii tu, nguo, magodoro kama hivyo, makabati, haumuunguzi mtu wala haunguzi kitu chochote cha umeme. Kusema kama utasema imetokea shoti labda au umesababishwa na kitu fulani, nahisi kama ni mazingara.
Je, naye mtoto wa Bimvita ana yepi ya kusema juu ya athari ya moto wa ajabu ulioathiri ndani mwao kwa vitu vya thamani mbalimbali? Je, anazungumziaje?
Chumbani moto moto, tukazima. Tukawa tena tunakaa kwa wasiwasi. Tukikaa kidogo unaanza tena. Asubuhi yake ukaanza kuwaka tena chumbani. Tukawa tunajiuliza chanzo nini? Kila mtu anasema itakuwa umeme, itakuwa joto tu. Kila mtu anasema yake. Lakini cha kushangaza zaidi, tulilala ukumbini, kitendo cha kuamka tu, kitendo cha kuondoka pale kwenye godoro, mashuka, magodoro yakaanza kuwaka.
Sambamba na hayo, Zenj TV Online ilimfuata sheha wa shehia hiyo Bwana Muhammad Amor kuhusiana na tukio hilo, analizungumziaje?
Naitwa Mohamed Ahmed Hamisi, sheha wa shehia ya Welezo. Nazungumza kuhusu suala la tukio la moto, tunasema moto wa ajabu ambao umetokea katika shehia hii ya Welezo tarehe 16, umeanza tarehe 16 mwezi huu wa kwanza 2020. Mimi kama mimi sheha, taarifa ya mwanzo niliyopata kupigiwa simu nikiwa katika kazi zangu, shughuli zangu ofisini wilayani pale magharibi, nipigiwa simu kaambiwa katika shehe yako umetokezea moto kwa bibi mmoja anaitwa Bimvita Ali Waziri. Niliporudi katika shughuli zile za kikazi, nikaenda kumuona, akanielezea kwamba moto kwa kweli umetokezea usiku, ulianzia usiku ule kuamkia tarehe 16, lakini mimi taarifa nilikuja kupata mchana wa tarehe 17. Kwa kweli matukio haya sasa hivi Zanzibar hayakuanzia hapa Welezo. Sisi Welezo kwa ufahamu wangu hili ni tukio la pili, lakini tumewahi kusikia kipindi cha nyuma maeneo ya Koani, maeneo ya Kibondi Mzungu, sheria za Uholanzi, hata Pemba pia tumesikia matukio kama hayo ya moto huu wa ajabu. Kwa hivyo kwa kweli hatufahamu kama ni Mwenyezi Mungu au kuna watu ambao wanahusika au kuna mtu mwenyewe anacheza mchezo huo. Lakini sisi wito wetu kwamba kama anaucheza wake mwenyewe anacheza ameupenda, basi afanye mwenyewe tu binafsi, asikere watu, asikere jamii. Hata iwe kamkera jamii, vyombo vya sheria vipo, sheria zipo, aende katika vyombo vya sheria. Kama kamkera amshtaki, kama kamkopa pesa hajamlipa, sio amwadhibu.
Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashurali Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.